Baada ya kushuhudia hapo jana watani wa jadi Young Africans wakishuka dimbani kunako ligi ya mabingwa barani Afrika na kupoteza mchezo mbele ya Al Hilal Omdurman kutoka Sudani, wekundu wa Msimbazi Simba leo wameshuka dimbani kukipiga dhidi ya FC Bravo kunako kombe la shirikisho barani Afrika. Simba wameweza kuondoka na ushindi wa bao 1-0 wakiwa nyumbani na kuondoka na alama tatu muhimu. Kubwa zaidi ni bao la kwake Jean Charles Ahoua kwa mkwaju wa penalty, lakini kubwa zaidi kilichovutia ni save ya goli pia, ambapo FC Bravo waliweza kupata penalty, lakini Musa Pinpin Camara akaweza kusevu na kuwaweka salama wekundu wa Msimbazi Simba hadi dakika 90 zinatimia. Simba wamefanikiwa kuondoka na alama tatu muhimu. Hansrafael Mombeki, mchambuzi wa kimichezo, ameandika yafuatayo mara baada ya kuzitazama dakika 90 za mchezo. Tathmini yake kwa namna ambavyo ametazama performance ya kikosi, ameandika hivi: siku zote nasema sifa ya timu kubwa ni kushinda kila mechi, haijalishi imecheza vizuri au imecheza vibaya. Losing is not an option. Simba leo hawakuwa kwenye ubora wao kwa 100%. Kuna nyakati walikuwa slope kwenye maboksi yote mawili, walipoteza mipira mingi kwenye midfield na eneo la mwisho pia maamuzi ya mwisho hayakuwa sahihi, ila bado wamevuna alama tatu. Oh my goodness, yule Hamza ni bonge la beki jamaa, anafanya interception kila wakati, ana timing kali sana kabla ya kufika kwenye matukio, na kubwa zaidi ni game reading yake. Jamaa anajua sana kusoma mchezo. Kuna Camara wa NBC na Camara wa CAF. Hawa ni watu wawili tofauti. Camara wa CAF ni mtu na nusu, kila kitu kwake kinakuwa on point, anafanya saves za maana kila wakati. Kumbuka ile mechi ya Triple na hii ya leo, Camara ameibeba sana Simba. Huu ndio uchambuzi wa Hansrafael Mombeki kwa namna ambavyo yeye amezitazama dakika 90 za mchezo. Wekundu wa Msimbazi Simba wakifanikiwa kuondoka na alama tatu muhimu katika huo mchezo, lakini kwa bao 1-0 katika kundi lao ambalo ni kundi A dhidi ya FC Bravo kutokea Angola. Mambo yameenda hivyo, tunaweza kusema kwamba hali ya hewa sasa kidogo imetulia, maana jana wananchi Young Africans walipoteza kwa mabao 2-0 mbele ya Al Hilal Omdurman kutoka Sudani, ligi ya mabingwa barani Afrika. Pressure ikawa kubwa kwa wawakilishi wetu hao wa Tanzania, kwa Simba itakuwaje? Lakini kwa Simba mambo yameenda vizuri, licha ya kwamba performance, ukitazama komenti nyingi za mashabiki hawajaridhishwa na performance ambayo imeonekana uwanjani ndani ya dakika 90 za mchezo, na wanaona kwamba kuna kitu cha ziada inabidi kiongezwe ili kwenda zaidi katika malengo ambayo wanataka kufikia kunako kombe la shirikisho barani Afrika. Wanaamini kama timu itaendelea kucheza hivi na kukutana na timu ambazo zitakuwa na ukatili zaidi, mambo yatakuwa mabaya kwa upande wao. Umezitazama dakika 90 za mchezo, Simba akiondoka na ushindi wa bao 1-0 na alama tatu muhimu kunako kundi lao. Tujuze maoni yako kwa wewe, namna ambavyo umewatazama performance ya wachezaji, umeona kitu gani hasa? Kubwa zaidi usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa uharaka zaidi. Asante ambaye tayari umekwisha kuwa mwanafamilia bora wa Mtanange TV kwa kuweza kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.